Hii wiki nitafunga, naombea uimbaji wangu. Leo sitakula, sitakunywa, siku hizi tatu nitaombea kipawa changu. Hata kama kipawa ni utoaji, hakuna kipawa chenye vita kama utoaji. Hata kama ni macho ya rohoni, hakikisha unakuwa na siku za kufunga. Kwa nini kufunga? Tunakuwa tunafungua nira na kamba za uovu, yale mapepo yanayotuzuia tusifike kwenye lile kusudio la kimungu, ndio tunayokuwa tunaharibu kazi zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si maombi ya nadhiri. Kipawa pia ukitaka kikue na kustawi, huduma yako unataka ikue na kustawi, maombi ya nadhiri yana nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya nadhiri yakoje? Tumefundishana sana nadhiri. Nitakusomea mfano wa nadhiri kwa Paulo, Matendo ya Mitume sura ya 18 na mstari wa 18. Paulo aliazimia kutokunyoa nywele mpaka Mungu atakapomtetea katika vita yake. Kisoma anasema, baada ya hayo Paulo akazidi kukaa huko siku nyingi, kisha akaagana na ndugu, akaabiri kwenda Shamu. Prisila na Akila wakaenda pamoja naye. Alipokwisha kunyoa kichwa chake huko Kenkrea, maana alikuwa ana nadhiri. Tunamwona Hana, Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 hadi 11, naye anaweka nadhiri. Nadhiri tukitafsiri kwa Kiswahili chetu ni kama kukata rufaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba sasa nataka kesi hii ikasikilizwe mahali ambapo nadhani utaweza kupata haki. Na mtu yoyote ambaye ataweka nadhiri katika kipawa, huwa kile kipawa kinatenda kazi sana, kwa sababu Mungu anaheshimu nadhiri sana, hususan kama utaiondoa kwa wakati. Nakumbuka kuna mtu aliwahi kuweka nadhiri akasema, mtumishi wa Mungu amekwenda kufanya kazi ya Mungu, ilikuwa ni Tanga. Mimi sitakula mpaka amerudi na matendo makuu ya Mungu wetu. Sio hadithi. Yule mtumishi wa Mungu alipofika kule, matendo yaliyotendeka mpaka akastaajabu, akaona kitu kipya. Yuko tu anaimbisha nyimbo za tenzi, watu wanaanguka na mapepo, watu wanafunguliwa, watu wanaalikana. Bwana Yesu asifiwe. Aliporudi anaelezea yale yaliyotokea, matendo ambayo yametokea, watu walioponywa ambao walikuwa na miaka mingi wakiwa katika magonjwa. Anaelezea. Sasa amemaliza, ndio anaambiwa, mimi tangu unakwenda nilimwambia Mungu. Namba 3, usitamani malipo, kwamba baada ya kazi hii nitalipwaje? Baada ya mimi kuniita nije nifanye hiyo kazi, utanilipaje?
Moja ya sumu kubwa ambazo zimeua vipawa vingi kanisani ni pale ambapo watu walipotazamia malipo mioyoni mwao. Hebu nijitahidi, nijitahidi na mimi kuimba, nijitahidi, nijitahidi, nijitahidi. Kuna wakati uimbaji wangu ukiwa bora tauza CD. Kumbe kule kujitahidi unatazamia kuna wakati utalipwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nifunge, hebu nitafute uso wa Mungu, maana ninajua nitakapokwenda kwa fulani katenda kazi pale, ishara na miujiza zikaonekana pale, bila shaka atanipa kitu. Moja ya vitu ambavyo Mungu akishaona ndani yako, akishaona nia ya namna hiyo, huwa Mungu atembei na wewe kabisa. Utafunga sana, utaomba sana, utakesha sana, matokeo utakayokuja kuyaona ni madogo sana. Alafu unajiuliza, mbona wengine hawafungi kama mimi, lakini matokeo yanayotenda kazi ndani yao ni makubwa sana. Fulani akifanya tu hivi mambo yanaenda, fulani akifanya tu hivi mambo yanaenda, fulani akifanya tu hivi mambo yanaenda. Nisikilize, ukiisha tazamia malipo kwa karama au huduma ambayo Mungu alikupa, inazorota. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo tuna A, tuna B, tuna C. A, huduma yako au karama isiwe mradi. Ikishakuwa ni mradi, umeshapoteza sifa. Na pia ni kwanza sana. Ukiisha ifanya huduma yako kuwa mradi, inakufa. Unabaki tu na ujanja ujanja tu na mazoea mazoea, lakini ule uwepo wa Mungu halisi wa kutembea na wewe unaondoka. Sisi tunatazamia yale ambayo yameandikwa yatokee hata sasa, kwamba mitume kila walikokwenda Roho Mtakatifu alienda pamoja nao kwa ishara na miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Na Paulo anasema hekima ya kibinadamu ya kushawishi akili za watu sio inayofaa katika huduma. Kinachofaa katika huduma ni hekima ya kiroho yenye nguvu ya uponyaji, kugeuza mioyo. Kwa hiyo ukiifanya huduma yako kuwa mradi inakufa. B, epuka tamaa. Hii usiepuke malipo. B yake epuka tamaa. Tunamuona Gehazi katika Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 20 mpaka mstari wa 27. Elisha anamwambia Naamani, nenda salama, umepona, inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Gehazi mtumishi wa Elisha akasema, hatuwezi tukaacha mtu anakuja na vitu tele kama hivi, alafu unaacha anaondoka navyo hivi hivi, mimi nitavifuatilia. Utasoma hapo utaona. Bwana Yesu asifiwe. Akamfuatilia, akamfikia, alikuwa na vijana, akaenda na wale vijana akamwambia, bwana wangu amefikiwa na wageni, ameniambia nikukimbilie mara moja, nikwambie vile vitu nitaka kumpa, anataka. Bwana Yesu asifiwe. Tena mpe kimoja tu, akamwambia chukua kadiri unavyo vinavyokutosha. Akachukua akawabebesha watumwa wake, akachukua na hiyo akaondoka. Akaenda akavificha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Elisha anamuuliza, wewe umetoka wapi? Mtumwa wako alikuwa tu hapo nyuma tu. Kabla moyo wangu ulienda na wewe. Umetoka kuchukua vitu vya Naamani huko. Wewe nimekuwa hapo nje, nimekaa kwenye ngazi hiyo. Kijana anapita, ana mito, anauza mito hii ya kulalia. Akaniona.
Nikamwambia kwa nini unasomea uchungaji? Ah, uchungaji yani ukitiki umeula. Uchungaji ukitiki, hizi huduma zingine zote hizi hazina hela. Uchungaji ukitiki umeula. Zaka unakula wewe, ama mafungu ya 10 ya mchungaji. Ilibidi sasa nivae koti la uinjilisti. Nilimlalua yule kijana mpaka nikamuongoza sala ya toba, alafu nikampa na kitabu bure. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo ni mshirika wangu mzuri tu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ambacho utakifanya katika Mungu huku ukitazamia malipo kikaenda. Tunasema hivi, iweni na nia ile ile iliyokuwa ndani ya watu.
Ndani ya Kristo.
Kristo alikuwa Mungu, Kristo alikuwa na vitu vyote, Kristo alikuwa na utajiri wote, lakini akaacha. Mwambie jirani, akaacha.
Akaacha.
Ukiwa tayari kuacha ili watu wafunguliwe, uache ili watu wapone, unaacha kula ili watu wamuone Mungu, unaacha. Sasa Yesu tungempa nini? Maana Yesu alikuwa hahitaji kitu, vyote aliumba yeye, akaacha ili sisi tupate uzima. Na hiyo ndio anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu, ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu na ya kuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijinyenyekesha na kuwa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Hiyo ni nia ambayo na wewe unafundishwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kote kote huko wewe si naziri nini na nini unaweza, lakini kumbe moyo wako unatazamia malipo. Karama yako haiwezi kuzaa matunda. Si chukia zawadi, usitamani malipo, yaani usifanye huduma yako kuwa mradi. Epuka tamaa, chukia zawadi. Na hapo ambapo tulikuwa tunaona huduma isiwe mradi, wa Korinto wa kwanza sura ya 9, sura ya 19 mstari wa 18 patakufaa. Sasa chukia zawadi, Mithali 15:27 inasema hivi, nitakusomea kwa haraka halafu tutaenda kumwomba Mungu wetu. Mithali 15 mstari wa 27. Atamanie faida kuifadhaisha nyumba yake mwenyewe, bali achukiaye zawadi ata. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alikwenda mahali akaambiwa kuna mgonjwa, yule mgonjwa ni mstaafu. Sasa wale wanampelekea habari wanamwambia ana hela nyingi sana. Akaelewa nia yao kwamba hawa wanahisi labda akipona atalipa kitu, lakini moyoni mwake yule mtumishi wa Mungu alikuwa kweli ana dhamira na nia ya Kristo. Akapanga siku, akapiga simu, yule mgonjwa akasema, yaani ukija tashukuru sana. Akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Akamwombea, akamwambia ulikuwa huwezi ni kukaa, akakaa hapo, akakaa. Nini tena ulikuwa huwezi? Yote ambayo alikuwa hawezi yakawezekana. Na kula, akamwambia kula, akakaa. Akastaajabu sana na nyumba nzima ikastaajabu. Sasa mtumishi wa Mungu anajiandaa kuondoka, anaambiwa kaa mahali hapo. Akaingia chumbani kule. Kipindi yuko chumbani, Roho Mtakatifu anamwambia mtumishi, usipokee chochote anachokuletea na wala usile katika nyumba hii, nataka kujitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Akatoka, anamwambia sasa, kwanza kula chakula, alafu pia na huu mfuko ni wako.
Akamwambia leo sili, lakini pia isitoshe huu mfuko baki nao, uwe na amani. Akamng'ang'ania sana mpaka analia. Kama umeniona au Mungu amekwambia mimi na nini? Mimi natoka moyo wote. Nimekaa humu ndani kwa miaka mingapi wewe? Akamsihi sana yule mtumishi, bado roho ya Mungu akaendelea kupiga kelele ndani yake, usile katika hii nyumba wala usichukue sadaka. Kwa sababu alikuwa mtii, aliamua na yeye kupambana hivyo hivyo kwamba anune avimbe, lakini sichukui, na hakuchukua. Basi akasema sichukui, akaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya muda anamsikia yule bwana aliyepona yuko mahali kwenye TV anashuhudia jinsi Mungu alivyofanya nini. Lakini jambo ambalo alisema hivi, nilishangaa na nikaona ni jambo la ajabu kwa dunia ya leo, mtumishi wa Mungu aliyeniombea mimi hakutaka chochote. Hicho ndicho ambacho kimenisukuma kuja kumshukuru Mungu hadharani. Alisukuma kwa kuwa hakutaka Kweli kabisa yule ana alimpa kwa hiari, lakini angepokea ingeficha utukufu wake.
Chochote.
Si kwamba alimpa kwa hila, lakini Mungu alitaka utukufu, na yeye alimpa kwa kudhani kwamba watumishi watendakazi wa leo wanataka kula madhabahuni, tena kama ishara zikionekana waziwazi ndo kabisa. Kwa hiyo bila shaka na huyu ni kama wale, ndivyo alivyotoa akidhani hivyo. Mungu alichukua utukufu kwa sababu alimtii Roho. Kipawa kinatenda kazi sawasawa na nia iliyokuwa ndani ya Kristo, na hapo ndipo Mungu atakuzidisha na kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na la Mungu amekushuhudia wazi kupokea, uwe na uhakika ule utukufu utaenda kwa Mungu moja kwa moja. Nimekuwa nikihubiri sehemu mbalimbali mara kadhaa. Watu wanakuja wanasimamisha gari wanalipa pesa, wanasimamisha gari wanalipa pesa, wanasimamisha gari wanalipa pesa. Sikuwa naacha. Ndio kasema labda ulikuwa unazikataa. Nilikuwa nazipokea zote. Lete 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 lete. Nikimaliza kuhubiri nakuja mahali hapa namshukuru Mungu, naziweka kwenye kapu la sadaka, naondoka nyumbani.